Kwingineko, viongozi wa kisiasa kutoka maeneo mbalimbali pia wamekoleza shinikizo kwa serikali kuharakisha mchakato wa kupata haki kwa kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang. Huyu hapa Quinto Wafula na hisia za viongozi hao kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang.
Hisia za kumtaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kujiuzulu kufuatia kifo cha Albert Ojwang kizuizini Jumapili zimeendelea kushika kasi hii leo, baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakimtaka Rais William Ruto kuyasikiliza maoni ya wananchi.
We are saying, Your Excellency the President, Eliud Lagat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu.
Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha maisha Gladys Wairimu, mke wa aliyekuwa seneta wa Laikipia J.J. Kariuki, viongozi hao wamewashauri maafisa wa polisi kutii sheria wanapotekeleza wajibu wao.
Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee.
Kwingineko, viongozi kutoka magharibi ya nchi wameendelea kurindima ngoma hiyo hiyo, wakilaani vikali uwepo wa Eliud Lagat afisini licha ya kuwa mhusika katika kesi hiyo.
We want to see Eliud Lagat sacked from office or resigning.
Sisi hatuungi mkono ukiukaji wa haki za kibinadamu na haki za kisheria.
Tunasema kifo cha ule alienda ule mwalimu Ojwang, wale waliofanya kile kitendo wachukuliwe hatua.
Naibu kiongozi wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ameishtumu vikali serikali kwa kuona mauaji ya kiholela yakiendelea licha ya makubaliano yaliyolenga kumaliza visa hivyo.
That is a material breach of the agreement we signed with UDA. We want to see justice.
Tukitoka huko,